Yo bado yuko Zanzibar eh?
Sio Kajura?
Eh.
Ah, sijajua.
Ake yupo tangu siku ya uzinduzi kwa Zanzibar, sijui kama karudi au
Hamna ubaya wote kwa sababu timu yake sipo huko bana. Anataka kuendelea kuenjoy.
Nafikiri tuangalie zaidi hili tukio ambalo wanalifanya la Visit Zanzibar. Mimi kwangu ni wapongeze kwanza katika kuhakikisha kwamba wanaunga jitihada za kuhakikisha kwamba uchumi wa buluu unakwenda juu zaidi. Na unajua kwenye hizi jezi kuna mwingine jezi likiwa na bango la kampuni ya kubashiri huwa ni ngumu sana kuvaa.
yeah.
Yaani kuna wengine likiwa na bango tu la kampuni ya kubashiri ni ngumu sana kuvaa. Huwezi kaa ikawa ni shabiki wa Simba ama ni mwanachama, kwa sababu hawa watu pia tunaishi nao.
Hilo liko tu kiimani zaidi, kiimani zaidi.
Umeona? Ya
Na Simba ili jambo la kusema visit visit, hii si mara ya kwanza.
si mara ya kwanza.
Kwenye michuano yao ya kimataifa misimu miwili iliyopita walikuwa wana visit Tanzania, si ndio?
Ya. Sasa hii inaleta tafsiri gani? Inaleta tafsiri ya kwamba unapokuwa karibu na matukio mbalimbali ambayo yanahusisha serikali, hata taasisi nyingine pia za kibiashara zinaendelea kukuamini. Na hivi sasa hata kuna jambo linatokea pale Zanzibar, lazima Simba inafikiriwa. Hawa bwana walitushika mkono kwenye jambo hili hapa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tuendelee kuwapongeza. Sasa tukija kwenye mchezo, Hans yeye aliweka hapa akisema leo GG na chukua nafasi, lakini tukirudi nyuma kwenye mchezo dhidi ya JKU, nikinukuu maneno machache ya kocha Benchika alisema, sijafurahishwa na kiwango cha leo kwa sababu tumefanya makosa mengi katika eneo la ulinzi. Tunapaswa kubadilika na kucheza kwa umakini mkubwa sana. Nasser Alfan, kuelekea mchezo wa hapo baadaye, Simba na performance ya Singida jinsi ambavyo umeiona mchezo huu, unafikiri ni timu gani ambayo itakuwa na mtihani mkubwa sana?
Naam. Nafikiri Simba atakuwa na
Nasri
Nasri
Asili amekuwaje tena?
tabasamu.
unajua mimi kinachonifurahisha, kuna vitu ukiongea juu ya Simba, sisi tukiongea tunatafsiriwa tofauti, alafu maneno hayo hayo unaweza ukayakuta kwa kocha wao wanazungumza na wala hawana tatizo lolote.
Ndiyo, ni kweli.
Kinachotokea hivi sasa, nafikiri Simba wanazitumia hizi tournament kama kutengeneza muunganiko wa timu wao kuwa mzuri zaidi. Benchika toka alivyoingia ndani ya Simba amekutana na michezo mingi ya kimkakati, michezo ya knockout stage. Kwa hiyo
Nasri, hebu kaa vizuri kwenye mic yako, iface kuwa kwenye direction nzuri. Hapo sawa.
hapa tupo sawa.
Yes, hapo nasikika vizuri.
Kwa hiyo nilichosema, Simba wanazitumia hizi tournament kuendelea kuijenga timu yao kuwa imara zaidi.
Yeah.
Kipindi ambacho Benchika ameingia ndani ya Simba, michezo mingi ilikuwa ni ya kimkakati zaidi. Nafikiri mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni mchezo wa group stage, mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy, tena ugenini.
Jwaneng Galaxy. Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ya kimkakati kweli kweli. Mechi ya pili ni dhidi ya Wydad. Ni kama Simba walikuwa wanahitaji labda alama fulani hivi moja, kwa hiyo ikasetiwa timu ambayo imebase zaidi kiulinzi.
Yeah.
Kwa hiyo hakupata ile michezo mingi ambayo alikuwa anaweza kusema kwamba hapa naweza nikajaribu hichi, nikafanya hichi, nikaona hichi kinakuwaje. Sasa wamekuja kwenye hizi tournament za Mapinduzi. Hii ni michuano ambayo sio rasmi sana, kwa hiyo inawezekana Benchika amekuja kwenye hii michuano kuangalia anaiimarisha vipi timu yake kiuchezaji zaidi, kuendelea kutafuta combination za uchezaji kwenye kiwanja cha mashindano ambazo anazifanyia kazi, inawezekana kwenye kiwanja cha mazoezi huko. Ndicho kitu ambacho kinaonekana, na kwenye mechi yao ya kwanza hicho kitu kimeonekana hakijafanya kazi vizuri. Kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaonekana haviendi vizuri, kuanzia wakiwa wana mpira na hata wakiwa hawana mpira. Moja ya kitu ambacho alikuwa anakijaribu kifanya Benchika timu ambapo ikiwa na mpira ni kumfanya Chilunda atoke kwenye eneo la ushambuliaji kurudi katikati ya uwanja kusaidia build up ya timu, na Chilunda akawa anaonekana anapoteza mipira mingi sana. Kuna muda ulikuwa unamuona Jimison Manuke pia alikuwa anajaribu kuja katikati ya uwanja kusaidia hilo, lakini bado lilikuwa linaonekana haliendi vizuri. Na kuna muda pia Ilikuwa inaonekana Kanuti anapewa role ya kufanya forward run kusaidia timu kwenda kushambulia. Akienda kule pia Kanuti alikuwa anaonekana hana madhara. Plus pia mwalimu amesema kwamba kuna matatizo pia ya kiulinzi ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye timu yake. Kwa hiyo kwenye phase zote mbili timu ilikuwa inaonekana haifunction vizuri. Wakiwa wana mpira timu haichezi vizuri, wakiwa hawana mpira kuna makosa kama Benchika mwenyewe alivyosema. Kwa hiyo bado timu kiuchezaji haijakaa vizuri, na hata wakienda mbele mipira inapotea haraka sana, na ndio maana magoli ya opening play ndani ya Simba yamepungua sana kwa siku za hivi karibuni. Bahati nzuri kwenye mechi dhidi ya JKU yamepatikana magoli mawili ya kujifunga. Na ili upate magoli mengi ya opening play ambayo yanasababishwa na wachezaji wa mbele, lazima wale wachezaji wa mbele wakipasiwa mpira wawe na muunganiko mzuri, mpira utulie kule.
Yeah, sahi.
Lakini kama mpira kwa wachezaji wa mbele hautulii, ukifika tu kule kuna papara nyingi, mpira unapotea haraka sana, hakuna magoli ambayo yatakuwa yanazaliwa kwenye opening play. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwangu mimi naamini Benchika ndio ambacho atakuwa anakitafuta zaidi, muunganiko wa timu yake, timu iwe inacheza vizuri kwa kuelewana zaidi, combination za uchezaji zianze kuonekana kwenye kiwanja cha mazoezi. Sasa hichi ambacho Simba na kocha wao inawezekana ambacho wakawa wanakiangalia ni story tofauti kwa Singida. Singida sidhani kama amekuja kwenye hizi tournament alafu wao wakawa wanasema wanakuja kutafuta combination za uchezaji kwenye hizi mechi ama muunganiko wa timu yao kwenye hizi mechi.
Mwana fainali huyu bana.
Hawa ni watu ambao wamecheza finali msimu uliopita, na hata msimu huu wanaonekana dhamira yao ni kucompete kweli kweli, na wanaonekana wanafanikiwa vizuri, na ndio maana nafikiri kwenye mechi mbili tayari wamefunga magoli 6 na kwenye eneo la 7, na kwenye eneo lao la mbele wamefanikiwa kuyatawanya magoli kweli kweli.
7 ndio.
Form ambayo alikuwepo nayo Habib Kiombo hivi sasa anaonekana confidence yake ameirudisha, anafunga kwenye consistency nzuri.
Yeah.
Rupia pia kuna muda alivyokuja Singida, yes, Kazadi pia amefunga,
Kazadi amefunga pia mechi hizo
Kagere, Chuku.
Kagere amefunga, Chuku amefunga kutoka kwenye midfield. Yule jamaa ana power nzuri sana kupiga mashuti, kazi ambayo anaifanya Kijiri.
Yeah.
Kijiri ni mchezaji muhimu sana, lakini nafikiri pia naye anatakiwa kuboresha final product yake. Ana kasi sana akitoka kwenye eneo la fullback kwenda kushambulia. Kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo inawezekana kwenye hizi tournament mafikirio yao ni tofauti. Simba wao ni kutafuta muunganiko zaidi wa kiuchezaji, uelewano zaidi wa wachezaji, lakini Singida wao wamekuja kucompete kwenye hizi tournament na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakapata taji kabisa.
Lakini kweli umezungumza kitu kizuri kwamba Simba mwalimu anaendelea kukitathmini kikosi chake, lakini ukimsikiliza Ahmed Ally anakuambia wanautaka ubingwa huo.
wa michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Kwa hiyo pamoja huku mwalimu anajaribu kutengeneza combination nzuri, lakini hivi sasa mashabiki wa Simba, wakati namsikiliza Ahmed Ally jana, wanabainisha kwamba sasa mashabiki wa Simba wanachokihitaji hivi sasa yani ni kuwapatia vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo wakitoa kombe la Mapinduzi unakuta kunaleta ile hali ya utulivu. Kwa hiyo ili huku ukiwa unaitengeneza timu, lakini pia watu wanaona kuna maendeleo mazuri ambayo yanapatikana katika hiyo klabu. Kwa
Yo bado yuko.